Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Tupolo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Oh yes, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kuungana katika nusu saa ya nguvu ya kuweza kuiangazia, kuyapepesa macho pamoja na kukusogezea taarifa zote za michezo na burudani ambazo zimeweza kukolezwa kwa wino mkubwa, kuweza kupewa kipaumbele pamoja na kuweza kupewa nafasi katika kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii nalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Wamachinga, pasipo kulisahau gazeti la Habari Leo, gazeti la Taifa Tanzania, ninalo gazeti la Uhuru ukweli daima, pasipo kulisahau gazeti la Taifa Tanzania pamoja na gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Raia Mwema pamoja na gazeti la Sport Extra. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, unamuona Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza, lakini pia katika upande wa pili huku unamuona kocha mkuu wa kikosi cha Young Africa Gamondi. Na habari hii inasema Chama Saido wavunjiwa likizo kurudi Dar es Salaam fasta. Simba hakuna kulala, wajiandaa kuweza kuweka kambi na kuweza kukwea pipa kwenda kuweka kambi ya msimu mpya mwaka 2023-24 nje ya nchi, huku Ahmad Ali afunguka na aweka mambo yote wazi, mambo yote hadharani kuweza kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2023-24. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika kipa Brazil Onana kuifuata sawa dogo, kipa Brazil Onana kuifuata Simba, lakini sawa dogo apewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kunako ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Gamondi afumua usajili ndani ya kikosi cha Yanga Sport Club, atoa maagizo mapya kwa mastaa, sasa tumbo joto. Kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba kama inajitekenya, Simba Sport Club kama inajitekenya ya waaga mastaa wake wote, lakini pia bado je, nani ambaye atakuja kuliziba hilo pengo? Kuna kwa ukurasa 23, ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Beki la chani la hesabu masaa tu ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, unaambiwa muda wote atapewa mkono wa kwaheri kwenda kutafuta maisha mengine nje ya kikosi cha Yanga Afrika. Na jua unamzungumzia Mamadou Doumbia ambaye huenda akapewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi hicho kutokana na performance yake ambayo ameweza kuionyesha kutoridhisha viongozi, lakini pia baadhi ya watu ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Dili la Declan Rice lipo hapa katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya under 20 leo hii ambako Kagera Sugar atashuka dimbani kunako dimba la Azam Complex Chamazi kuweza kukipiga na Azam FC majira ya saa 9 na nusu za Alasiri. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Jose Mourinho kurudi Man United. Ripoti inadai kwamba Mourinho ameweza kuahidiwa na mabosi wake kwamba atarudi ndani ya kikosi cha Manchester United. Katika ukurasa 19 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti hili la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa Under 20 Azam FC pamoja na Mtibwa Sugar ambao leo hii watakipiga ndani ya uwanja wa Azam Complex katika mchezo ambao utachezwa leo majira saa 9:30 za jioni. Na habari nyingine inasema Simba yaanza mazungumzo na kiungo Aubin Kaume. Simba yaanza mazungumzo na kiungo Aubin Kaume kwa gharimu shilingi milioni 300 ya acha rasmi na Ismail Sawadogo kuigharimu shilingi milioni 300 ya achana rasmi na mchezaji wao Ismail Sawadogo. Katika ukurasa wa 3 ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga na CRDB mambo fresh, Yanga na CRDB mambo fresh. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Publicism akubali kujiunga na Milani. Kutoka ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Joyce Lomalisa, wananchi wanapenda kumuita waziri wa maji, na habari hii inasema Joyce Lomalisa akubali kuendelea kukipiga ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, akubali kuongeza mkataba wa miaka 2, viongozi wafunguka. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga kuibomoa klabu ya ASEC Mimosas, Yanga Sport Club kuibomoa klabu ya ASEC Mimosas. Katika ukurasa 6 ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaripoti jezi nambari 20 aliyoiacha Mkude Simba Sport Club kutumika na mchezaji kutoka timu ya vijana. Jezi namba 20 aliyoiacha Mkude ndani ya kikosi cha Simba Sport Club sasa kutumika na mchezaji kutoka timu ya vijana. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Brazil Colis Luis Santos Pufico mbio ni kuweza kusajiliwa na Simba Sport Club. Ni goalkeeper ambaye unaambiwa ni goalkeeper hatari sana, anakuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii meza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga. Kuna habari picha hapa ikimuonesha rais wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Africa Engineer Hersi Said akiwa yupo sambamba na mkurugenzi mkuu wa CRDB Bank hapo jana katika makubaliano ya kuweza kuwa hold kadi ambazo zitaweza kuwafanikisha, lakini pia ni kadi za wanachama ndani ya kikosi cha Yanga Africa. Na habari hii inasema Yanga Sport Club yaingia mkataba wa ushirikiano na benki ya NMB pamoja na CRDB, huku Simba Sport Club yaachana rasmi na kiungo wao Ismail Sawadogo, wampa mkono wa kwaheri. Mkataba wake wavunjwa na pesa ndefu zaidi ya shilingi milioni 650. Wa mashabiki wanachama pamoja na wapenzi wa soka wafurahi kuweza kuachwa kwa Ismail Sawadogo. Yeye afunguka kwamba hawakuweza kupewa muda wa kutosha kuweza kuonesha kile kitu ambacho aliweza kukifanya. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika Idris Mbombo asaini mkataba mpya wa mwaka mmoja ndani ya kikosi cha Azam FC. Idris Mbombo asaini mkataba mpya wa mwaka mmoja ndani ya kikosi cha Azam FC. Kunako ukurasa 9 Wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika mwanamitindo maarufu duniani Naomi Campbell apata mtoto akiwa na miaka 53. Mwanamtindo maarufu duniani Naomi Campbell apata mtoto akiwa na miaka 53 katika ukurasa 7 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukileka kando gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baadhi ya wachezaji wa timu ya vijana, na habari hii inasema Yanga Sport Club na NMB pamoja na CRDB kumenoga waingia mkataba wa miaka miwili kuweza kuhold kadi za wanachama, lakini pia kuweza kuwapa kadi ambazo zitasaidia wanachama katika majenga mbalimbali. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Simba Sport Club yaachana na kuweza kumalizana na kiungo wao Ismail Sawadogo apewa mkono wa kwaheri, mashabiki wafurahia, wataka kuweza kuletwa majemba wapya, lakini pia wataka kujifunza kwa usajili ambao uliweza kufanyika mwaka 2023-22 katika msimu uliopita, kwani ni usajili ambao umekuwa mbovu sana na umeweza kuigharimu Simba. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Saudi ya Marekani zamtaka Samatta, Saudi na Marekani zamtaka Mbwana Ali Samatta. Katika ukurasa 21 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nyota Villarreal atua Chelsea, nyota wa Villarreal atua Chelsea, mpango wa JKT ibueni vipaji ili kuweza kuhakikisha kuona timu zao za majeshi zinaendelea kuwika na kuendelea kufanya vizuri kunako ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kunako championship. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Taifa Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha viongozi wa kikosi wa Dar es Salaam Young Africa, namuona Engineer Hersi Said pamoja na kiongozi wa benki ya CRDB, na habari hii inasema NMB Yanga wasaini makubaliano ya kusajili wanachama pamoja na mashabiki. NMB Yanga zaingia makubaliano ya kuweza kusaini wachezaji pamoja na mashabiki. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Taifa Tanzania linaandika Simba Sport Club yampa mkono wa kwaheri Sawadogo, afunguka Banda naye aomba alipwe chake ili aweze kutimka ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Taifa Tanzania linaandika TPLB tutasimamisha kanuni ipasavyo mwaka 2023-24. Katika ukurasa wa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Louis Engineering kutambulisha Paris Saint-Germain. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Taifa Tanzania, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi, kuna habari picha hapa ikimuonesha DC Jokate Mwegelo, na habari hii inasema Jokate Mwegelo afichua kuhusu ndoa, malezi ya familia yake. DC Jokate afunguka kuhusu ndoa, malezi ya familia yake. Yupo na mtoto wake hapa ambaye anaonekana katika habari picha kunako gazeti hili la Mwananchi. Mwananchi linaandika Majaliwa aikomalia agizo la Magufuli. Majaliwa akomalia agizo la Magufuli, afanya ziara bandari ya Tanga na kuweza kutoa maelekezo mazito kwa watendaji serikalini, asisitiza serikali kuendelea kutoa fedha ili kuweza kuboresha bandari hiyo. Katika ukurasa 7 Wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tishio jipya taka hatarishi gumzo, tishio jipya taka hatarishi gumzo. Katika ukurasa 7 kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha baadhi ya takataka ambazo zinadaiwa kuwa ni gumzo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika mbinu za wazazi kukwepa malezi wakisingizia shule. Lakini pia habari nyingine inasema kona ya Dr. Chris Mauki, zingatia mambo haya ili kuweza kuboresha uhusiano wako na mwenza wako. Katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbunge afariki katika ajali ya bodaboda. LATRA wapandisha madereva 999 mabasi ya abiria. LATRA yapitisha madereva 999 katika mabasi ya abiria, huku kundi la Wagner lilivyoweza kumtishia huko Ulaya. Katika ukurasa 23 ukurasa 7 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Majaliwa akaribisha fursa jiji la Tanga. Majaliwa akaribisha fursa katika jiji la Tanga, agiza Wizara ya Nishati mafuta ya kanda ya kaskazini ziwa yachukuliwa Tanga, katika ukurasa 7. Lakini pia habari hii inasema awahakikishia kampuni za mwenzi Limestone pamoja na kwamba watapata makaa ya mawe, lakini pia watapata fursa nyingi kutoka kwa serikali ya Tanzania katika uwekezaji huo ambao utafanyika katika jiji la Tanga. Katika ukurasa 7 ukurasa 9 gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Dr. Mipango afunguka wiki ya maadhimisho ya miaka 60 ya JKT, huku Migeri sekta binafsi ni muhimu katika uwekezaji wa bandari. Katika ukurasa 7 ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaripoti taarifa ya simanzi ambako mbunge wa Mbarali afariki kwa ajali ya pikipiki. Rais Samia amlilia, atoa salamu za pole kwa familia ya marehemu. Katika ukurasa 7 na ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuzigeukia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Wamachinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Majaliwa, waacheni wawekezaji tupate kodi. Majaliwa sema waacheni wawekezaji tuweze kupata kodi. Aridhishwa na mwekezaji wa kiwanda cha saruji mkoani Tanga, atengeneza fursa za biashara mbalimbali. Wananchi kanda ya Ziwa waweka fursa, lakini pia wafunguka ya moyoni, lakini pia asema serikali ya Rais Samia imeweza kufunguka milango kwa wawekezaji wa nchi kutoka ndani na nje ya nchi kuweza kuwekeza katika jiji la Tanga. Katika ukurasa 7 gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Aagiza mafuta ya kanda kaskazini ziwa ziweze kuchukuliwa Tanga. Migeri ushirikishwaji sekta binafsi bandarini ni kuongeza fursa, asema sekta binafsi katika jiji la bandari ya Dar es Salaam inachukua hatua, lakini pia italeta maendeleo katika nchi ya Tanzania na kuweza kuongeza mapato. Abainisha tija ya matunda yatakayoweza kupatikana baada ya uwekezaji huo wa bandari. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwananchi sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge linaonyesha mpango wafunguka wiki ya maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la kujenga taifa. Mpango afungua wiki ya maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la kujenga taifa. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili la Habari Leo, habari kubwa inasema Kariakoo yavunja rekodi makusanyo ya kodi. Kariakoo yavunja rekodi katika makusanyo ya kodi. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo linaandika bandari ya Tanga kuwa ya kimkakati. Bandari ya Tanga kuwa ya kimkakati. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa afunguka kuweza kuboresha lakini pia kuweza kuitazama kwa jicho la pili bandari ya mkoa wa Tanga. Lakini pia habari nyingine inasema Dr. Mipango JKT wezesheni vijana wa Tanzania kuwa ghala na chakula. Lakini pia agiza deni la wanaodai la bilioni 19 liweze kulipwa. Kunako ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Balozi Kayola ahudumu Malawi. Balozi Kayola kuhudumu Malawi. Ajali ya lori Kenya yaua 52 huku mbunge afa kwa kuweza kugongwa na treni. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ujenzi wa SGR Mtwara Mbamba Bay mwaka huu kuanza. Mapendekezo ya mikopo ya asilimia 10 yamfikia Kairuki. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Taifa Tanzania, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wakuu wa kimila, lakini pia habari inasema Dr. Mipango ataka JKT waweze kuzalisha chakula kingi nchini. Dr. Mipango awataka JKT waweze kujikita na kuweza kuzalisha chakula kingi nchini. Katika ukurasa 7 gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbunge Mbarali afariki kwa kuweza kugongwa na trekta. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Taifa Tanzania linasema Rais Samia na Spika Dr. Tulia wamlilia na kuweza kutuma salamu za pole katika kifo cha mbunge wa Mbarali ambaye ameweza kugongwa na trekta. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Taifa Tanzania linaandika Majaliwa mafuta kanda kaskazini na ziwa yote yatoke bandari ya Tanga. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti hili linaripoti Simba Sport Club yampa mkono wa kwaheri Ismail Sawadogo, huku diaspora kuhusishwa kujenga na kuweza kununua nyumba nchini, na NSF yatua yawataka wagombea 77 kuweza kutoa vyama 17 kugombea udiwani katika kata 14. Kunako ukurasa 7 gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Taifa Tanzania, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa ikionyesha kitanzi, na habari hii inasema siogopi kitanzi, siogopi kitanzi, mshtakiwa atoa kauli za kushtua kortini, ahukumiwa na hakimu akimwambia haogopi kitanzi. Katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika makamu wa rais aagiza mafunzo ya JKT yajikite katika ujuzi wa kiteknolojia. Bodaboda yakatisha uhai wa mbunge wa Mbarali. Ni aliyeibua ukatili wa askari poli kwa wananchi hivi karibuni. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili La Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi katika gazeti hili na ripoti Simba yaanza mazungumzo na Kaume katika ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bei elekezi mbolea nchini yazingatiwa katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kamati utaratibu mpya mikopo ya makundi maalum ya kabidhi ripoti katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika sera ya diaspora kununua nyumba, wateja wa Morocco squad wakabidhiwa katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika ukifanya haya mama mkwe atakufurahia katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaripoti Ismail Sawadogo apewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wafurahi, wanachama wafunguka kwamba ulikuwa ni usajili mbovu katika msimu huu wa mwaka 2022-2023. Wataka viongozi kuweza kuboresha na kuweza kuleta wachezaji ambao ni wazuri na kuweza kupata funzo katika usajili huu ambao uliweza kufanyika katika msimu huu wa mwaka 2023 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linasema Onana amalizana na Simba Sport Club. Onana na beki Mkameruni wamalizana na Simba Sport Club, wapewa mikataba ya miaka 3, mwingine akipewa mkataba wa mwaka 2 kuweza kukitumikia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii limeweza kuandikwa na kuweza lipo katika maneno jekundu. Tafadhali bonyeza hilo neno, lakini pia bonyeza na hiyo alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zinaendelea kujiri kunako ulimwengu wa michezo, siasa, burudani pamoja na siasa za hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mpaka kufikia hapa kwa lugha rahisi ninaweza nikasema huu ndo mwisho wa udukuzi wa kurasa za magazeti, kama sio kufika tamati kunako siku hii ya leo. Nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema wa vipindi, lakini pia habari zinazowekwa hapa katika channel ya Sanga TV. Asante. Jina langu naitwa Martin Sanga, sauti ya baba paroko, sauti ya mamlaka. Asante na kwa
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.